Katika ulimwengu wa fashion hapa nchini Tanzania, jina la Khadija Mwanamboka ni jina maarufu sana, lakini kupitia ChillnaSky leo hii utakwenda kumfahamu kwa uzuri zaidi Khadija Mwanamboka ambaye sasa hivi ametimiza miaka 25 tangu aingie katika tasnia ya mitindo, na ni majuzi tu hapa tulialikwa katika ni event ambayo ilikuwa ni ya watoto, lakini pia kuadhimisha miaka 25 kama fashion designer, ni pioneer, kwa sababu katika kuongea naye nikamuuliza nani alikutangulia, nani ulikuwa unamwangalia, anasema kwa Tanzania alikuwa ni kama yeye mwenyewe peke yake na wengine ndio wakawa wamefuatia. So leo tutakwenda kumfahamu vizuri zaidi. Da Khadija, hongera sana kwa event ya juzi, nilifurahi, niliona documentary nikashangaa sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Kwanza kabla ya kuingia kwenye fashion, jina la Mwanamboka pale Kinondoni, nasikia Kinondoni kwa Mwanamboka, ndio jina hili la kwako la wazazi au?
Okay, Mwanamboka sio jina la wazazi.
Okay.
Mwanamboka ni jina la kampuni ambayo ilianzishwa na baba yangu na babangu mdogo.
Oh.
Yes. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa naanza fashion, mimi naitwa Hadija Said Saad. Ndio jina langu, jina langu la kuzaliwa.
Oh, okay.
Nilivyokuwa naanza fashion, Masud Masud ambaye alikuwa mtangazaji yuko ni mtangazaji enzi hizo alikuwa ITV na Guardian.
Enzi hizo alikuwa wapi? Okay.
Kwa hiyo mi namjua kwa sababu Masud Masudi alisoma na marehemu mamangu. Kwa hiyo nikaona, nikamfuata yeye, nikamweleza kwamba nataka kufanya fashion na nini. Akaniambia huwezi ukaitwa Khadija Said Saad.
Oh.
Yaani lazima uwe na jina ambalo watu unajua watashtuka kidogo, yani watu tu.
Yeah. Yeah.
So toka na mwaka 96 akanibadilisha akasema huwezi kufanya interview ukaitwa Khadija Said Saad. Wewe ni Khadija Mwanamboka. So Masud Masud ndio alinipa jina la Khadija Mwanamboka.
Oh, okay.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Mwanamboka ni hero.
Ndio.
Ni nini ambayo ilifanya paitwe pale? Kulikuwa kuna ofisi au
Yeah, ni petrol station na ofisi, yeah.
ambayo ilikuwa ya baba au ya nani?
Babangu mdogo.
Babako mdogo. Na ilikuwa inahusika na nini?
Wanafanya transport na petrol station.
Oh, mpaka sasa hivi?
Yes, yeah.
Okay. So, miaka 25, ulikuwa na miaka 18 ukapenda fashion. Ulionaje? Yani kwa sababu mara nyingi kwa mfano mtu akiingia kwenye muziki ataona sehemu atakuwa inspired na nini. Wewe ilikuwaje? Na kipindi hicho fashion sio kitu maarufu sana hapa kwetu. Ilikuwaje ukawa inspired?
Mimi ninaweza kusema kitu ambacho sikufikiria kwa nini nilipenda, lakini as naandaa program kwa ajili ya miaka 25 yangu, nimegundua ni kwa sababu nilikuwa napenda sana kusoma magazeti, zile fashion magazines.
Yeah. Yeah.
Sasa mule naona nguo, kwa nini mimi nisi design na mimi nguo? Na nilikuwa na ideas, unajua, kwa sababu mimi nilikuwa sipendi kununua nguo dukani. Na kata kitambaa naenda kwa fundi namchorea. Kwa nikasema kwa nini sishone nguo? Nikaomba watu wakapita kwenye stage, kwa naona kwenye magazeti sasa, sio kwenye TV, kwenye magazeti.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ya nje ambayo pia tulikuwa tunayapata, kuna sehemu moja pale Salamanda kwa wanauzwa, lakini ya zamani, yani labda unaweza kupata mwezi wa 3 unapata gazeti la mwezi wa 7 mwaka uliopita.
Ya nje. Okay.
Yeah, so wewe unatizama unapenda. So mimi nilikuwa yani nachangisha hela kwenda kununua magazeti. Yani kwenda kununua pale magazeti Salamanda.
Nani wanachanga?
Yani mimi, yani hela yangu siitumii naiweka na save ili nikanunue yale magazeti pale.
Ah, una save.
Ambayo wananicheka, magazeti yenyewe ya zamani wewe umekazania tu. Mimi niko naye tu magazeti yangu.
Okay, kumbe unajua nini unachokitafuta.
I mean, yeah, so nahisi kutokana na magazeti ndio nimependa fashion na nikawaomba rafiki zangu wawe models wangu wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo nikafanya. So mimi mpaka sasa hivi nashangaa kwa nini walikuwa wananisikiliza sana, because tulikuwa age moja. Like why walikuwa wanasikiliza?
Okay.
Yaani nawaambia fanya hivyo wanakubali. Yaani jamani ni
Ulikuwa una ushawishi sana na umri huo.
yani kwa sababu wote tu age moja, mimi na models wangu age yetu ni moja, lakini walikuwa wananisikiliza mimi.
Okay. So wakati huo unasoma au? Wakati huo Form 4.
Nilikuwa nimemaliza tu form 4. 96.
Na umesoma wapi wewe?
Shaban Robert.
Yeah. Nimesoma Olympio ambayo iko next to Shaban Robert, afu nikasoma Shaban Robert.
Aha. Haujaenda nje au hapa hapa?
No, sasa naendaje nje? Nataka kufanya fashion.
Okay.
Sasa nje na hata nijua. So nilibaki, rafiki zangu wote waliondoka. Na nilikwenda, yani nilikwenda Marekani nilivyoanza kidogo fashion nikaenda, lakini nilikwenda kwenye inaitwa African Heritage Exhibition ilikuwa. So my first international travel nimekwenda Houston, Texas mwaka 2000. Lakini na kila mtu alijua basi mimi siwezi kurudi tena. So watu wanaenda hawarudi.
Oh, yeah.
Wewe umepata visa miezi 6, hiyo ndo lifetime tena, usirudi. Lakini mimi nilirudi kwa sababu nani atafanya fashion Tanzania? Mimi ni kwa kama mtu kaniambia lazima utangaze mitindo Tanzania.
Yeah.
I was, yani nahisi responsible yani.
Okay.
Yeah.
Okay. Sasa ulianzaje? Ile kwa mfano gig ya kwanza ile watu waje, uliorganize vipi na upya ule?
Kwa kweli ya kwanza walikuwa watu kutoka shule, kwa sababu ndio nilikuwa nimemaliza tu shule.
Yeah.
Yeah, makimaliza 95.
Okay.
Na hata models walikuwa kutoka rafiki zangu wengine ambao nimesoma nao. Na kwenye show yangu ya kwanza nika add element ya watu kucheza.
Yeah.
So waliotoka shuleni ndio wamekuja kucheza. Sasa Khadija akafanya show, watu wanacheza. So it was more like a concert, not a fashion show. Yes, ilikuwa hivyo.
Okay.
Na lakini nitaka nifanye Diamond Jubilee. You see, mimi niko hivi. Yaani naweza nikafikiria kitu ambacho sina uwezo nacho.
Kikubwa sana.
I mean 96, I'm 18, Diamond Jubilee.
Yeah.
Lakini kamfuata anko wangu mmoja, kwa bahati mbaya amefariki just wiki 3 zilizopita.
Oh.
Anaitwa Abdallah Malik, marehemu. Nikamfuata, nilihisi yeye ndo atanielewa, na kweli alinielewa kwa sababu aliniambia, sasa wewe huna experience. I mean, I'm 18. Unajua?
Yeah.
Labda ushirikishe watu wenye masaluni, which yeah, watu wanafanya hizi miss miss. Nikamwambia sawa, nitashirikisha. Akanipa. Nakumbuka ilikuwa 700,000 Diamond Jubilee. Akanipa 700,000.
Akapa 700,000.
Nikaenda kulipa Diamond Jubilee.
Na kwa sababu hiyo ni ya ukumbi peke yake, bado kuna vitu vingine.
Yani sijui vilitoka wapi, lakini vilitokea.
So hiyo show kaifanyia Diamond Jubilee.
Yes, ya kwanza when I went, nilitaka lazima hiyo Diamond Jubilee.
Na watu mwitikio ulikuwaje?
Walikuwa vikombe, walikuwa watoto kutoka shule. Of course Diamond Jubilee ni kubwa sana.
Ilikuwa bure?
Unajua yani ilikuwa kilikuwepo 5,000.
Yeah. Ilikuwa bure ama kiingilio kilikuwepo? Okay.
Yeah, nikaambiwa DJ anajulikana Bonny Love, nikamfuata Bonny Love.
Ah, Boni.
Nikamfuata mpaka Mawingu nakumbuka. Nimeenda na basi, tumeshuka na rafiki yangu mmoja marehemu sasa hivi anaitwa marehemu Salome Makani.
Okay.
Tumekwenda tukamfuata Boni, tukamwambia tunataka kufanya fashion show, tunataka muziki, lakini watu wacheze nini, unajua. So yeah, nakumbuka nimemfuata Mawingu, ilikuwa Mwenge.
Okay. Okay. Well, na ukaingiaje kwenye umiss? Kwa sababu kwenye documentary ni kwamba Basila Mwanukuzi ambaye alikuwa Miss Tanzania mwaka 98 ulimvisha wewe. Huko ilikuwa ni stage ya mbele zaidi bila shaka au?
Manake ndo ilikuwa 98.
Eh.
Si mimi ni kama na, kwa sababu show yangu ya pili nimefanya kwenye disco ya Clouds Entertainment. Walikuwa wanapiga disco pale Kilimanjaro Hotel. Walikuwa wanaita Bombastic something.
Okay.
Mimi nikaenda kumuomba Joseph Kusaga. Nenda ofisini kwake Kitega Uchumi, kamba mimi nafanya fashion show, naomba wakati unapiga muziki. Walikuwa wananipa labda 1 hour naenda nifanye fashion show yangu. Kwa hiyo nimekuwa karibu sana na kina Joseph na marehemu Ruge.
Oh, yeah.
Kwa hiyo wao Joseph, marehemu Ruge na marehemu Amina Mongi walifungua modeling agency inaitwa Faces International. So Basila alikuwa one of the models mule kwenye. Kwa akataka ashiriki Miss Tanzania. Sasa na mimi ndo nafanya designing na mimi ndo rafiki yao, mimi kutwa ni maana tuko pamoja pale. Kwa hiyo wakaniambia kwamba unaweza ukadesign. Fanya, I did a presentation kabisa, nimetengeneza, nimechora, nikamwambia, nikaweka na pieces za vitambaa. Nakumbuka kwenye meeting hiyo alikuwa pia Jimmy Kabwe.
Okay.
Sasa mimi nahisi waliniamini naweza kufanya, lakini because ilikuwa kitu kikubwa, it's Miss Tanzania unajua. Lakini nakumbuka kabisa Jimmy alinisaidia sana nikubaliwe kufanya hizo nguo. Maana akasema basi afanye moja tu.
Yeah.
Basi mpeni zote unajua. Basi na Ruge anaweza kufanya, anaweza kwa sababu marehemu Ruge alikuwa very creative person.
Yes, kabisa.
So yeye kwenye unajua kuna mtu mwingine Ukimwonyesha michoro haelewi, lakini yeye alielewa ile nguo itakuwaje. Akasema mpeni zote. This beachwear, kwa sababu nilifanya beachwear ambayo ilikuwa ni batiki, nikafanya na accessories za seashells. Kwa nilivyoielezea pale, Ruge as a creative person alielewa. Akasema no, this itakuwa very nice. Mpeni zote. So nikapewa kwamba nimtengenezee nguo zote. Of course Basila alikuwa pale pale, na pia yeye namshukuru kwa sababu asingekubali kuvaa zile nguo. Unajua, akaniamini. Kwa hiyo nika design nguo zake. There was a process, kuna fitting na nini, unaenda unarekebisha. Aka kwenye Miss Tanzania, so mimi am there, nimekwenda ndo designer, na kaa tu kama audience nyingine. Alivyoshinda, anatangazwa pale kama ni mshindi, kavaa nguo yangu. Nakumbuka alikuwa nimekaa nimeshika pochi. Nilirusha, iliruka kama row ya tatu huko, unaona?
Furaha.
Alafu ndo nikaenda kuikimbilia sasa pochi yangu. So yes, furaha. And then lakini sasa pale kwa sababu wale washiriki wengine walikuwa wamevaa nguo zimetoka madukani. Kwa hiyo walikuwa wasemi designed, enzi hizo hakuna designed, ni sponsored. So mimi wakasema sponsored. So watu wanaanza kuniuliza umenunua wapi hiyo nguo? Sasa no, nimetengeneza. Mwenyewe buni mwenyewe. So ilikuwa ni kitu kipya sana. So nikakutanishwa na Miriam Mikoa, ambaye kidogo zamani ndo anafanya ama Miss, manake Miss Dar es Salaam nahisi. Masudi Masudi akasema lazima ufanye interview uelezee hiyo collection. Kwa nikafanya kwanza mara ya kwanza kutoka kwenye gazeti, nimetoka kwenye Nipashe. Na aliyonihoji anaitwa Anje Tile. So akanihoji nikaelezea. So I was happy, okay, watu watajua nimedesign vipi. Because aim yangu is watu wajue nimedesign vipi. At 18 hufikiri no, sijui pesa, fame. Hata ile unatoka kwenye gazeti, it's not kwamba you want sura yako itoke kwenye gazeti. So umeelezea ile kazi yako, unaona? Na then nikafanya interview nyingine Guardian, full page, katoka Basila na nguo yangu, na ndio hata ile picha iliyotoka kwenye Guardian ndio imetumika kwenye ile documentary.
Oh yeah. Katika umri huo wazazi wengi wangependa uende shule, uendelee na masomo na nini. Walikuwa supportive, walikusupport?
Mama yangu alikuwa ameshafariki kipindi hicho. Mama yangu alifariki 95 nilipokuwa March, nilipokuwa form 4. Baba yangu yeye pia ni mbunifu. I think alielewa, lakini kuna ile family pressure, unajua, mtoto anatokea wa kike anatokea kwenye gazeti, anatokea kwenye TV, unajua. So ilikuwa I think alikuwa anaogopa kwamba nitaharibikiwa kwa sababu natoka kwenye gazeti, nafanya fashion show kwenye clubs, unajua, narudi usiku kwa sababu kuna andaa, kuna mazoezi, unarudi usiku. Kwa sababu sisi tulikuwa tunatembeza flyers, mimi na huyo marehemu rafiki yangu nakwambia, tunakwenda paka, kuna siku moja tulikwenda, unajua Kinondoni pale kwa Macheni. Tumekwenda na flyers zetu kwa Macheni usiku. Tunaambiwa hapa panachanganya usiku. So tumeenda pale saa 4 usiku.
Mnagawa.
Tunagawa, yes. Usiku. Tumetoka pale hatuna hela ya taxi. So tukatembea mpaka kituo cha basi. Tunapanda basi usiku. Na mimi ilibidi nilale kwao kwa sababu nyumbani kwetu ni mbali Mbezi Beach. Kwa hiyo nilikuwa nalala kwao Upanga. So ni risk kwa watoto wa kike. So I can understand, lakini nilikuwa namwambia inabidi nifanye hivi ndio iwe hivi, unajua namueleza hivyo. Lakini alinielewa na ikafikia wakati paka maki unakupa ufunguo wa nyumba kwa sababu unarudi usiku, usisumbue watu. Ufunguo wa nyumba. So nilipewa ufunguo wa nyumba mapema sana. So namshukuru babangu alinipa huo uhuru. Na alinielewa, lakini kuna muda mwingine anahisi anapoteza muda wake. Yaani anapoteza muda wake kwa sababu kwa nchi yetu, kwa sababu fashion it was not, unajua, ile.
Kabisa, Kabisa. Na of course hilo ndio swali linalofuata. Ilikuwa tupu kabisa kuhusu fashion Tanzania.
Maybe watu walikuwepo wanafanya lakini hawafanyi shows. Yes, yani wako watu walikuwa na design nguo nzuri. Walikuwepo watu wengine lakini maybe because mimi nilikuwa kijana sana na nilikuwa nikifanya shows inatangazwa sana kwenye maradio. Kwa hiyo kwa sababu zamani sana radio and TV, kwa sababu marehemu Mr. Mengi alinipa offer, mi show yangu ilikuwa natangaza bure kwenye Radio 1. Napeleka tu pale na sign natangazwa bure. So nilikuwa natangaza kwenye radio. Na ndio maana unakuta jina langu lilikuwa linajulikana sana, lakini watu hawanijui mimi, hawajui sura yangu. Au maybe wanategemea ni mtu mkubwa sana, yani as in, ni mtu mzima. Lakini ni kwa sababu show zangu zilikuwa zina a lot of noise and makelele sana.
Kwa sababu ndo ilikuwa ndo only way kutangaza show, watu waje waone nguo.
Na connection na kampuni ya Mengi ulitafuta mwenyewe?
One of my best friend ni family member wa Kwa hiyo akaongea naye.
Ah, okay.
Alikuwa very impressed. Nilikutana naye mwaka huo 96 kwanza akasema mwite ofisini kwangu. So nikaenda. Na yeye aliniuliza, "Hutaki kusoma?" Nikamwambia nitasoma baadaye, ngoja nifanye hii show kwanza. Nakumbuka nilimwambia hivyo, akasema sawa. Aliniuliza, "Hutaki kwenda kusoma kama wenzako?" Kwa sababu wenzangu ambao ni rafiki yangu ndio walikuwa wameenda university Uingereza. Lakini mimi nataka nibaki Tanzania nifanye show, yeye anisaidie kutangaza show yangu.
Ilikuchukua muda gani kuanza kuona pesa?
Mimi si, mpaka nasema mpaka leo mimi sio designer ambao nilifanya fashion. Wanasema kuna business of fashion. Mimi sijafanya. Yaani kwa miaka 25 sidhani kama nimeuza nguo ambazo natakiwa kuziuza mimi. Kwa sababu I think concentrating yangu ilikuwa kama unataka watu waelewe kwamba wanaweza wakapendeza kwenye nguo za Kitanzania zinazobuniwa na kutengenezwa Tanzania. Yaani nilikuwa kama ni na create awareness. Unaelewa? So mimi mpaka leo saa nyingine mtu anaweza akanipa kazi, mimi nitawapa watu wengine, afanya utanipa tu kamisha. Mimi ndo niko hivyo. Yaani si napenda kubuni, lakini mpaka sasa hivi sidhani kama ni mtu ambaye nimetengeneza, yani naweza nikasema nikaingiza hela kwenye coordination ya event, lakini sio kuuza nguo. Sio design ambayo niliuza nguo zangu, hapana, sikufikiri. Kwa sababu nilihisi nahitaji ku create awareness about the industry, sio mimi tu, kuhusu industry. Sasa hivi industry iko nzuri, watu wanauza nguo zao kwa sababu Watanzania wanapenda kuvaa sasa hivi mavazi ya Kitanzania. Kwa hiyo mimi binafsi nao nahisi nahitaji sasa hivi kuuza nguo zangu. Nahitaji Watanzania wavae nguo zangu. Ndio.
Na process yako tangu mwanzo ya kudesign nguo ni wewe unaanza kudesign michoro ile na nini, alafu unampa fundi ama wewe mwenyewe unafanya pia?
No, mi sishoni. Nategemea pia. Kuna nguo zingine unakaa una design, unawaza hivyo, lakini mimi akili yangu iko sharp sana. Naweza nikawa na michoro hata kichwani hata mitatu, then nitaenda kwa fundi, kwa sababu fundi zangu ni ambao nafanya nao kazi. Mafundi wangu ambao nimetumia kwenye show yangu ya kwanza, the same fundi wamefanya nguo za juzi za watoto.
Tangu Basila mpaka leo uko nao?
Yes. Yeah. Na wananielewa. Yeah. Na kuna wengine nimetumia ambao walikuwa like phase ya pili, collection ya pili. Kwa hiyo ni ambao wananielewa. You see, sio kila fundi anaweza kufanya kazi na designer. Lazima fundi naye awe na upeo fulani wa kukuelewa. Kwa hiyo ndio maana huwezi ukachange mafundi.
Lazima uwe na yule ambaye amekuzoea na anaendana na unachokitaka.
Anakuelewa. Yes, eh. Kwa hiyo mafundi sisi nimeshafanya nao kazi siku nyingi. I don't even, sihitaji hata kuchora. Na kwenda tu pale nataka yeye anachora. Yeye ananielewa. Ana hivyo. Yaani kwa hiyo na sio kwamba unakaa, kwa sababu kwenye creation uwezi unafikiria theme, nataka nguo zangu ziwe labda za kanga, lakini as kila siku unakwenda unaenda una change, sababu unaweza uka design nyingi kwa sababu akili yako umewekea ku design, alafu zinakuwa boring on stage kwa sababu ulichukua muda, yani umezidesign zote labda siku moja, kwa sababu sisi tuna change mood every day. Kwa hiyo niliamua labda na design nguo tatu kwa wiki kwa sababu nilijua show iko lini. Kwa hiyo naenda nafanya hivi, naenda nabadilisha. Kuna siku moja nikwambie, tulikuwa tuko pale na watoto tunafanya mazoezi, then nika decide tu mtoto mmoja atavaa nguo ambayo tutabandika picha. Kama uliona kuna nguo moja mtoto amevaa top, tumebandika picha yetu. Tuko sisi, mimi na models wenzake. Nimewaza hivyo. Kwa hiyo with creativity huwezi ukaandaa vitu vinakuwa so formal. Kwenye fashion hakuna kitu formal. Unawaza wenyewe unafikiria nini. Na kuna ile nguo ya magazeti kwa mfano. Ilikuwa ndio njia yangu mimi, kwa sababu kama nilivyoanza 96, kazi zangu sana tulikuwa zinaandikwa kwenye magazeti kwa sababu hakuna social media, hakuna. Kwa Kwa hiyo nikaona niwashukuru. Kwa hiyo nikasema nguo moja itakuwa nitabandika magazeti. Kwa hiyo ndio ile nguo ya kwanza ilitoka ya kwanza imeandikwa Pendeza. Pendeza ni lebo yangu ya nguo za watoto. Inaitwa Pendeza Kids Collection. Alafu nikabandika pieces za magazeti na Guardian, Citizen, Mwananchi, Daily News. Yeah.
Okay. Siku ile ya event niliongea na ML Chris akaniambia kuhusiana na Amina Mongi. Akasema kwamba alikuwa mbele ya muda na kwamba kama angekuwa hai angekuwa amefanya vitu vikubwa sana. Wewe ulifanya naye kazi bila shaka.
Sana.
Alikuwa ni mtu aina gani?
Alikuwa kama yani kwa Tanzania kipindi kile kufikiria modeling agency. Na aliwasaidia vijana wapate ajira kwenye makampuni matangazo. Kwa sababu zamani matangazo makampuni yalikuwa yanaenda nchi labda India au Kenya kufanya. Marehemu Amina alivyoanzisha agency, makampuni wakawa wanachukua models wa hapa hapa wanafanya matangazo. Unaona, wanawaleta tu wale watu crew ile kushoot, lakini models walikuwa wanatumika kwa Tanzania. Kwa hiyo vision yake, yes, yuko right, alikuwa mbele zaidi. Mimi nimefanya naye kazi na ndio hasa alinisaidia kupata opportunity ya Basila. Aliniamini sana. Na alikuwa ananipenda mimi, anasema "Khadija, uko serious sana." Nilikuwa mimi mpaka leo niko serious sana na kitu ambacho nachokifanya. Na sometimes nahisi I'm just too serious. Yani sometimes like nahitaji kuenjoy life kidogo, unajua. Niko yani I'm like this.
Hey.
Yes, yeah.
Okay, straightforward. So Basila Mwanukuzi, Miss Tanzania mwingine yupi ambaye ulifanya naye kazi kwenye
You see, mwaka 2000 Jacqueline Ntuyabaliwe alivyoshiriki Miss Tanzania nilimtengenezea, lakini Jacqueline pia alikuwa ndio one of my first models. Ukiona kwenye zile picha zote Jacqueline yupo. Yes. Kwenye ile video inayorun. Jacqueline pia yupo kwa sababu ni mtu ambaye namjua toka naanza career yangu na tunaenda tunampitia nyumba. Ndio sasa sijui anasikiliza vipi. Tunaenda na afu nawaza tulikuwa tuna communicate kwa sababu kulikuwa hamna mobile phone. Na saa ngapi tunaenda nampitia kakaangu alikuwa kama ndo driver wetu, tunawapitia, wanakuja nyumbani kwetu tunafanya mazoezi. Mimi ndo DJ naweka mziki. Yeah.
Nancy?
No. Nancy nimekuja kumjua mimi nilikuwa na andaa yale mashindano ambao wao Miss Tanzania walikuwa na Reds, brand ya Reds under TBL. Walikuwa wanafanya kitu kinaitwa Reds Fashion something ambassador, kulikuwa wanatafuta ambassador within Miss Tanzania. Kwa hiyo mimi nilikuwa ndio na coordinate ile event. Inakuwa kama fashion show. Kwa mimi nilikuwa na coordinate ile event na tunawahoji, na kuwa one of the judge na wahoji. So mule ndo nilipokutana na Nancy, Jokate, wote. So ni watu walifanya nao kazi sana. Lakini Nancy ni mtu ambaye tunaongea sana tu. I think ni mtu anaelewa and one ananipush sana, anasema niandike kitabu. She thinks I'm worth your ebook, kitabu.
Kabisa,
Na Jokate ni niseme miss ambaye nimefanya naye sana pia kazi za kijamii. Nakumbuka mara ya kwanza tumeenda Mkuranga, hata na nini nimekwenda naye pia Nancy, tumekwenda na Nancy na Jokate tukaenda kuwatembelea watoto na wanawake ambao wamefiwa na waume zao. So najaribu kufanya na imani kipindi hicho kujaribu sisi tufanye charity na wao wakaniamini kufanya na mimi, kwa sababu kama siku hiyo Mkuranga tumechukua siku nzima, tumeondoka asubuhi tukaenda Mkuranga na basi, tumebeba na chakula na nini. Nakumbuka Nancy alikuwa na kipindi chake, I think one of the station, alikuja na camera guy wake. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya nao kazi, tuko vizuri. Flaviana Matata pia nimefanya naye event ya ku raise awareness and funds za HIV AIDS, nimefanya naye miaka 3. Part of the foundation pia tumefanya kazi pamoja. Kwa hiyo then baadaye I understand yeye mwenyewe. So nimefanya nao kazi vizuri na nashukuru wananiheshimu. Wananiheshimu mimi kama Khadija, wanaheshimu kazi yangu, wanaheshimu struggle yangu. Nakumbuka nilivyoenda kumuongea na kumwalika Flaviana, akawa anasema ni how do miaka 25, unajua, you can see she appreciates that miaka 25, yani unajua, eh? So you can see kwamba watu wanaheshimu struggle yako.
Okay, absolutely.
Kwenye documentary kuna mtu anaitwa Dani Kiando.
Kiondo.
Kiondo.
Yeah.
Kiondo aliongea story nzuri sana kwamba uliingia tu from nowhere pale kwenye agency ya
Ulikuwa makini sana manake I was like, "Oh my God, Dani kasema ukweli." Oh, you see, that's me. Yani mimi siogopi mtu hivi. Ah, ah, imagine that time nimekwenda, because that time, Scandal ndo Scandal.
Yes. Ah, Scandal that
Alafu sasa mimi sina hela na vipi tangazo langu litafanya na Scandal? Sasa nikauliza, wako wapi hao? Akaambia wako Lifehouse. Ah, nikaenda tena, nimevaa jinsi yangu mwenyewe, nimeenda pale, naambia naomba kuonana na, kwa sababu sijui jina lake. Naambia naomba kuonana na marketing or something.
Unani wa kumuona? Eh, yoyote tu.
Akasema yuko, una appointment? Nikamwambia no. Haya, ngoja. So funny thing, huyo aloniuliza pia anaitwa Iku Lazaro. Iku yuko Ndoto Hub sasa hivi. Alonipokea alikuwa Iku. And Iku and Dani are my good friends. Actually, I call them my creative advisors. Yani lazima niwaulize wao kitu. Yani lazima niwaulize vitu wao na wananishauri sana. So Dani toka siku hiyo sasa Dani kama alivyoelezea hadi yani Dani alikuwa kama kamwona sijui Beyonce, maanake like, "Wewe ndo Khadija, wewe ndo Khadija." And then funny thing, just jana yake nilikuwa nimetokea kwenye gazeti Business Times.
Aha, na uliona bila shaka.
My big picture iko pale. Yeah, anasema, jana si umetokea kwenye gazeti? Naambia, nimetokea na show. Sasa ndo nataka hiyo show wao wanifanyie hizo creative nini artwork. So Dani was like, yeah, so toka hapo akakubali wakanifanyia. So, lakini Dani ni rafiki yangu sana sana sana. Yani mtu yote wa karibu anajua mimi anajua kama Dani ni familia yangu pia wanajua Dani. Yeah.
Okay. Well, nipo na Khadija Mwanamboka. Tuna tumia fursa hii kumfahamu vizuri zaidi na vitu kama hivyo. Naamini mengi zaidi utayafahamu katika sehemu ya pili. Endelea kuwa hapa. Mimi naitwa Frederick Bundala na hii ni Plus TV. Tunarejea.